Tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na mimi nataka nimshukuru huyu dada wangu Aisha Jumwa, huyo mama wa nguvu. Aisha Jumwa yuko wapi huyo mama? Mimi nawaambia watu wa Kilifi, hebu mnisikize kwa makini. Huyu dada yangu Aisha Jumwa huyo hapo, huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuwachi bwana, huyu mama simuwachi. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si ni mama wa nguvu huyu si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, mimi juzi nimesema Hassan Ali Joho aje akuwe waziri katika serikali yetu hii. Watu wa Kilifi mnakubaliana na mimi? Aungane na Aisha na hao wengine tufanye kazi pamoja. Vile vile hiyo kazi mmesikia nikitangaza hapa ilikuwa inasimamiwa na Salim Mvurya na alifanya kazi mzuri, lakini pia nimempatia kazi sasa Salim Mvurya ya kupanga mambo ya investment, kupanga mambo ya biashara, kupanga mambo ya viwanda, kwa sababu tuko na Dongo Kundu hapa na tunataka kutumia hiyo Dongo Kundu kuhakikisha kwamba kunapatikana ajira ya kutosha Kenya. Pia hapa Kilifi tunataka kutengeneza special economic zone ingine hapa Kilifi County. Huyu Mung'aro nimekubaliana na yeye ya kwamba hapa mahali inaitwa nini ile? Kaloleni, sio? Hapa Kaloleni tunaweka special economic zone ingine ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana. Watu wa Kaloleni mnasema tuendelee ama tuendelee? Kilifi mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuungane tuwe timu moja? Hebu wale wanasema tuungane tuwe timu moja. Mnasema Mung'aro afanye na mimi? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vile ndugu yangu Mung'aro amesema, vile niliwaambia huyu dada yangu Aisha, mimi nitampanga, si ndio? Na nitahakikisha kwamba anashiriki katika mambo ya serikali yetu, kwa sababu yeye ni mama shujaa na yeye ni dada yangu, amesimama na mimi na mimi nitasimama na yeye kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ndugu yangu Mheshimiwa Mvurya, umesikia vile Mung'aro amesema. Wakati unatafuta waegezaji, kwa sababu ndio kazi nimekupatia, wakati unatafuta waegezaji, tafuta waegezaji watakaotuletea mali, watakaokuja kujenga viwanda, watakaolete investment, sio waegezaji watakaokuja kufanya hapa ati kuuza safari. Hiyo kuuza safari ni kazi kidogo ifanywe na hao watu wa hapa.
Mheshimiwa Rais, hata mimi pia nianze kwanza niseme nakubaliana nalo umesema na Aisha kwamba serikali huko na kubwa. Mheshimiwa Rais, twashukuru hawa ndugu zetu Mvurya na Joho, lakini twasema pia dada yetu huyu, hii serikali yako si kama yangu, hii ina nafasi nyingi. Wewe angalie mahali hapo vile Aisha amesema hapo, na wewe bado pia na yeye awekwe mahali.
One love. Mimi watu wangu wa Watamu, Kilifi na Kenya, nataka nichukue nafasi hii leo nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa kunipa nafasi mimi nikawa waziri katika serikali yake. Nimefurahi sana, ilikuwa heshima kubwa na bado ni heshima kubwa. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi Aisha Jumwa nilimwamini Mheshimiwa Ruto na muamini Mheshimiwa Ruto kwa sababu kile anachokiona akiwa ameketi, mimi siwezi kukiona kama nimesimama. Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye. Namshukuru kwa uteuzi wa ndugu zangu wawili, Mheshimiwa Joho na Mheshimiwa Mvurya. Mimi hapo mimi niko sawa ama namna gani? Jambo lingine, watu wetu wa Pwani sasa, sisi wote tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rais. Rais atakapopata nafasi awe na makini. Nina imani Zile ajenda zake na wahakikishieni kama anavyofanya leo hapa Watamu, ataenda kuzitimiza. But let's give our president a peace of mind to work and deliver the manifesto to Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais, hii pwani tutaiunganisha kama unavyounganisha Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Rais wetu tumeshukuru kwa kufika hapa, na wewe unapenda Watamu, na mimi ninakushukuru kwa kufika kwako hapa.